I think kama sio mwezi mmoja ni miezi miwili iliyopita tulianza na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni moja kati ya watu au mtu pekee Afrika Mashariki kufikisha wafuasi wengi huko mjini YouTube namaanisha, lakini baadaye akaja akatenguliwa katika kitengo hicho, naweza nikasema hivyo, na msanii wa uchekeshaji ama ucheshi ama comedian, lakini pia ni dancer, na mzungumzia Jay Mondi. Alikuja akampiku na akawa ndo king of subscribers au king wa wafuatiliaji huko mjini YouTube. So YouTube wanaendelea kuwaonyesha mashabiki zake ama wafuatiliaji wake kwamba wako makini sana na wasanii lakini wako makini sana katika kutoa update. YouTube bwana imezindua kipengele kipya ambacho ni kipimo kipya cha ukubwa wa wasanii au wa wasanii kwa mashabiki kinachoitwa monthly audience, ambacho kitalenga kuonyesha ukubwa wa usikilizaji wa msanii kwa mtazamo wa kila mwezi. Tofauti na vipimo vya kawaida kama streams au subscribers, monthly audience hupima idadi ya watu duniani kote iliyotazama au kusikiliza nyimbo za msanii huyo kupitia aina zote za video kwenye YouTube, hata zile zisizo za muziki. Hii inamaanisha kwamba video yoyote inayotumia muziki wa msanii husika, hata kama imechapishwa na channel nyingine, bado itahesabiwa katika jumla ya monthly audience ya msanii huyo. Kwa mujibu wa YouTube Music, lengo ni kuwapa mashabiki na wasanii picha halisi ya ukubwa wa ushawishi wa msanii katika majukwaa yote ya YouTube. Kwa hiyo hii inaongeza kitu fulani katika upande wa YouTube, lakini pia kwa wasanii wetu na mashabiki kujua kabisa kwamba mwezi huu bwana sio tu ngoma imehiti mtaani, huko YouTube pia kwa mwezi huu jamaa kapeleka kinamna fulani. So mkae mkawa kula mashabiki, lakini wasanii inabidi wa work hard in order kuonyesha for monthly nimefanya kitu hiki na nimefuatiliwa kitu hiki, ngoma yangu imetumiwa kinamna hii. This is Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ. Tukutane baadaye.